Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka minadh dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna alkiram, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, alaykum bitadabburi watadhakkuri wattafakkuri bima jaa fi Qur'anil Karim, haithuma qala rabbuna tabaraka wa ta'ala linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka fi hadhihi alhaqqu wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anayetuneemesha kwa kila aina ya neema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuneemesha kwa fadhila zake na mapenzi yake makubwa, akatukusanya katika pahala hapa patukufu katika muda huu mtukufu, pahala na wakati ambapo yeye Subhanahu wa Ta'ala haridhii kamwe katika siku kama hii ya leo, muda kama huu, kumuona yoyote katika waja wake baada ya adhana tulioisikia akawa ni mwenye kujishughulisha na jambo lingine. Ni haki yetu tukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhana imetukuta pahala ambapo Mwenyezi Mungu anataka kwa ajili ya kushughulika na lile ambalo ameliandaa tulishughulikie katika muda kama huu. Ni haki yetu tukasema alhamdulillah. Na pia nachukua nafasi hii kumswalia na kumtakia baraka tele kipenzi chake na kipenzi chetu sote, mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi zilizompitia, changamoto mbalimbali, vikwazo vya kila aina, lakini kamwe hakurudi nyuma katika kuhakikisha umma wake unawafikia ujumbe uliokuja kwake. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa mikidari al-azim. Ndugu zangu Waislamu, nichukue nafasi hii kuwahusieni kwa wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, wasia wenye thamani ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila siku, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni hivyo huku tukihakikisha tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, alhamdulillah tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na kwa mujibu wa kalenda bila shaka hii leo itakuwa ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Safar, mwezi wa mfungo tano. Bila shaka Inawezekana ikawa Ijumaa inayokuja ikawa ndani ya mwezi wa Safar au nje ya mwezi wa Safar. Waswahili wanakwambia kanzu ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi. Kwa vile tunaingia katika mwezi wa mfungo sita, Rabiul Awwal, mwezi ambao kuna madhan na kauli zenye nguvu kwamba ndio mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nichukue nafasi hii kuwasomea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ameambiwa yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na lengo la kuambiwa maneno hayo ambayo nami nitayasema hapa, kuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kama inavyosema aya apate kutiwa nguvu, kuthibitishwa kwa moyo wake, ili afanye kazi aliyotumwa nayo, kuwafikishia watu ujumbe na kuishi katika dini ya Kiislamu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa kullan naqussu alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka fi hadhihi alhaqu wa mau'izatun wa dhikra lilmu'minin. Ewe Muhammad, anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja tunakupa habari zake katika hawa mitume kwa kiasi ambacho tutakithibitisha kifua chako katika Uislamu, ili uishi katika Uislamu pasi na shaka, ili usonge mbele katika dini yako kwa kutekeleza yale yote anayokutaka Mwenyezi Mungu yatekeleze na kuyaacha na kuyaepuka yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uwe mbali nayo. Tunafanya hayo kwa kukusomea habari za mitume iliyopita. Wa kullan naqusu alaika min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, tunakusomea habari za mitume wenzio waliopita ili nawe upate ithbati ya nafsi yako katika kuishi katika Uislamu. Wajaaka fi hadhihi, na imekujia wewe katika viswa vyao, katika historia za mitume iliyotangulia, vitu vitatu: alhaqu, kukubainikia ukweli kwamba dini unaosimamia ni dini ya sawasawa, wa mauidha, lakini kwa kupitia visa vyao wewe Muhammad utapata mawaidha, wa dhikra, na utapata kukumbuka memory, historia kwa waumini wote pamoja na wewe. Ndugu yangu Muislamu, aya hii ni miongoni mwa aya zinazoeleza wazi ukweli wa mtu kushughulika na historia ya sawasawa. Moja, bahati mbaya, moja katika vitu ambavyo kwamba tumeachana navyo sisi kama Waislamu ni kushughulika na historia yetu, kuanzia sisi wenyewe, wazee wetu, baba zetu, babu zetu, mababa wa baba zetu, kitu ambacho kinatupelekea sehemu kubwa ya kujisahau na kutojithamini na kutoenzi na kuyaendeleza yale ambayo kwamba tumeyapokea kutoka kwa wazee wetu hao. Lakini pia inatupelekea sisi kujiona kama wageni katika maeneo tunayoishi. Rudi katika aya hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote twajua nafasi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa. Yeye ndo akramu nasi khalqan wa khuluqa, kama walivyomwita wenye kumwita al-insanul kamil, mwanadamu aliyokamilika. Wenyewe siku zote wanakuambia alkamalu lillah, lakini watu waliopitia manaqib na habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yeye ni mtu safi, mtu kamili, hakuwa na kombokombo, lakini pamoja na ukamilifu wake, pamoja na utume wake, pamoja na msaada aliokuwa akipokea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dini hii, bado alihitaji kama mwanadamu kupata historia ya ukoo ya watu waliotangulia kufanya kazi ile kabla yeye, ili ipatikane hichi alichokitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma nuthabbitu bihi fuadaka, ili tupate kukithibitisha kifua chako ewe Muhammad katika Uislamu. Miongoni mwa mambo yatakayokufanya wewe uwe na ithbati kuwa Muislamu mwenye kujiamini, utakayeweza kuamua unachotaka, basi pia kujua waliokutangulia katika kazi hiyo waliishi vipi. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoona sehemu nyingi katika Qur'ani, sehemu chungu mzima. Kuna sehemu alipata kuambiwa tilka rusulu, baada ya kutajiwa mtume mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, akaambiwa tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ndio mitume Muhammad waliokutangulia wewe, tumewafanya bora baadhi yao kuliko baadhi nyingine. Nini? Ma nuthabitu bihi fuadaka, ili apate kuthibitishwa kifua chake kwamba haya ninayoyafanya wapo waliotangulia, changamoto ninazozipata zilitangulia kuwafika waliokuja kabla yangu, na mimi wacha zinifike na nisome kwao ili nipate kujua waliwezaje kung'amua changamoto walizozipata na wakazitatua wakaendelea katika maisha. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe tuna ambao hatuna utume, hatuna chochote katika kutuhakikishia juu ya wema wetu, lakini bado tunatakiwa tuwe katika Uislamu. Maana yake ni nini? Nasi kadhalika tunatakiwa turudi nyuma kuangalia historia waliotangulia ili tuthibitishwe vifua vyetu, tuishi kama walivyoishi wao. Qala Allahu tabaraka wa taala, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum biayami llah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wa laqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka minadh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayami la inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni tena enyi Waislamu pamoja na kuhusia nafsi yangu, tumcheni Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Hakuna kitakachotusaidia katika maisha yetu haya ya mpito, kadhalika maisha yetu ya hakika akhira, isipokuwa nguvu ya takwa zetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie sisi miongoni mwa waja wako wenye kukucha. Ndugu zanguni, kuna umuhimu sana wa sisi kujua historia yetu. Tena si umuhimu tu, ni lazima, ni wajibu. Miongoni mwa vita wanavyopigwa Waislamu sasa hivi ni kusahaulishwa nyuma ya huko walipotoka. Na bahati mbaya, na Waislamu wengi wamekwenda na muvu hiyo, hawajishughulishi na historia ya wazee waliotusababisha leo kwa nini sisi tuko hapa msikitini. Haikuwa kitu Automatically kwamba sisi tumekuwa msikitini au sisi ni binadamu ambao kwamba tunaamka asubuhi na kufanya kazi zetu, ghafla tukajikuta katika mambo ya kiibada. Bali wajibu ni kwamba walitangulia wenye kufanya jambo hili vizazi na vizazi, waliopokea ya kupokea, na hatimaye mimi na wewe leo tukawa tunajiita Waislamu. Mimi naitwa Walidi, wewe unaitwa wa kuitwa, lakini wote ndani ya nafsi zetu tuna kitu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Nani aliyosababisha? Nani akatufanya sisi tukawa Waislamu? Nani katika sisi hapa amekutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna hata aliokutana na Said bin Musayyib ambaye yeye ni tabi'i tabi'i, hakuna. Ila tulikutana umumu, kwa mfano na akina Shekhe Tambaza, Shekhe Hassan bin Amiri tulikutana nao, Shekhe Muhammad Ayubu, Shekhe Nuruddin Hussein tulikutana na Shekhe Mahmud Abdallah Kipengule, Shekhe Abdallah Idi wa Chaurembo, Shekhe Abdu Maguno, Shekhe Alfani Kiumbe, Shekhe Hamiri Tajo, ndo tuliowakuta huko, Shekhe Takadiri. Mwenyezi Mungu awarehemu wote, awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye makaburi yao kuwa ni raudha min riyadhil janna, na wala yasiwe mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Si tuna haki ya kujifunza kutoka kwao, na tusipofanya hivyo tukawakumbuka watu wale japo kwa kuwatilia fatiha tu, tutakuwa tumekosea sana, kwa sababu wametufanyia fadhila kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tansawul fadla bainakum, msisahau mabora na mazuri mliofanyiana. Wametufanyia mazuri sana. Leo mimi na wewe sasa hivi kwa tunahangaika huko nje, saa nyingine kila mmoja amevaa anachovaa yeye kwa dini aliyokuwa nayo, lakini kalla wahasha. Tizama tulivyopendeza, tizama tulivyotulia, tizama nidhamu tuliokuwa nayo kama tumeingia hapa mpaka tukasikiza adhana, na sasa tunasikiza khutba, na atakuja kutuswalisha, atatuswalisha, tutapeana mikono baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu, tutatoka. Hii sio kitu bahati mbaya, ni vitu vilifanywa na watu waliopokea na kupokezwa. Ndugu yangu Muislamu, acha kutofikiria, kutozingatia na kutokuwa na kumbukumbu. Muislamu anatakiwa awe na vitu vitatu: dhikra, wenyewe wanaita tadhakkur kwanza, mazingatio tadabbur, na cha tatu fikra kamili, tafakkur. Usikose hata kimoja. Ni vile tupo kwenye kutuba, ingekuwa tuko darasani tungejaribu kueleza tofauti ya mambo matatu: ma huwa tadhakkur wa ma huwa tadabbur wa ma huwa tafakkur. Tunatakiwa tuwe na hali kama hiyo, lakini tuko katika hutuba tunaambiana. Ujumbe wangu leo, Muislamu, tuna haki ya kujua tarehe yetu, historia yetu, ndio itakayotutia uchungu, ndio itakayotuweka sawa, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na haki hiyo. Mwenyezi Mungu akamwambia, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka fi hadhihi alhaqu wa maw'izatun wa dhikra lilmu'min. Vitu vitatu lazima wewe leo ukitoka hapa ukafanye kazi, ukajue mzee wako alikuwaje, babu yako alikuwaje, babu wa baba yako alikuwaje, ukaji uangalie namna alivyokuwa na Uislamu akakusogezea mpaka ukawa nao wewe leo. Ukifanya hilo vizuri, utaweza kuenzi Uislamu. Basi utapanda hivyo mpaka utawakuta salihin, salihini, tabi'in, tabi'in, as-sahaba, sahaba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi kwa kujua kwamba hilo linapelekea watu kufikia kwenye mafanikio, wamekupigeni vita vya kifikra nyote nyinyi, eti leo kutajwa mtu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya hadhira kama hivi ni kitu haramu. Tusemeni inna lillahi.
Asipotajwa Mtume Muhammad mbele yetu sisi, atatajwa nani? Atakayetajwa ambaye utajo wake sisi unatusaidia nani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu anasema hakika huyu Mtume Muhammad amekuwa ni kigezo chema kwenu. Bila ya kutajwa mbele za watu hivi, vipi utapata kigezo? Wewe unadhani watu wote wana nafasi ya kama Walidi kuingia madrasa kusoma na kusomeshwa? Wengine wanauza nazi, wengine wako kwenye madaladala yao sasa hivi, wengine wako feri sasa hivi wanavua, wengine wako humu msikitini lakini hawana haja ya kutubai, wanangojea muondoke wawaibie viatu pale. Hawa tusipowatajia Mtume katika mitaa yao, katika viunga vyao, katika wilaya zao, watamjua wapi Mtume Muhammad? Nini maana ya alamna ile warafa'na laka dhikra? Lakini Mayahudi wametupatia, wametuweza. Leo yetu inshu ya watu kugombana juu ya kumtaja Mtume na kutomtaja mbele za watu ni sahihi au si sahihi? Mwenyewe katajiwa waliotangulia. Hii ndio kusomea ni Qur'ani. Wa kullan naqusu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Tunakutajia mitume iliyotangulia wewe Muhammad, Yusufu umjue, Zakaria umjue, Ismaili umjue, Dhulkifli umjue, Ibrahimu umjue, Saleh umjue, Hudi umjue, Yunus umjue na wengine wajue. Ma nuthabbitu bihi fuadaka, ili upate kuwa na nguvu. Sisi lazima tutajiwe wazee wetu, twende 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 mpaka tutajiwe Mtume Muhammad, ili iwe na vifua vyetu sie viwe na nguvu. Mwenyezi Mungu akujalie katika hilo. Nimetanguliza haya ili msije mkagombana mkaona ni kitu cha ajabu. Yale ni mambo mmewekewa tu. Ukiingia mfungo sita, si tumtaje Mtume, wengine wanasema msimtaje ili mpate kuwa laini, msipate kujua historia yenu, mjikute tu nie watu wake, mtajiwe watu wengine, mtajiwe. Duniani kuna siku ya baba, duniani kuna siku ya mama, duniani kuna siku ya mtoto, duniani kuna siku ya mzee. Ndugu yangu, duniani kuna siku ya samaki. Mpaka samaki ana siku yake. Asipatikane siku ya Mtume Muhammad. Tumepatiwa sana. Bwana mmoja anasema, anamaliza, mathalu qaumin nasu tarikhahum kalakiti hayyin fil qaumi intisaban au kamaghlubin ala dhakiratin yashtaki min silati almadhi inqidaba. Ahmad Shauqi Bey rahmatullah alayhi, amiru shuara, anasema mathalu qaumin, mfano wa watu katika jamii, nasu tarikhahum, waliosahau historia yao, kalakiti hayyin fil qaumi intisaba, ni sawasawa na machokora, sawasawa na watoto wa mitaani, sawasawa na watu wasiojulikana baba zao na mama zao, wale watu ambao hawana haja ya kujua kabisa historia yao. Kalakiti hayyin ni sawa na machokora, au kamaghlubin ala dhakirati, au sawasawa na wenda wazimu. Maghlubin ala dhakira, sawasawa na wenda wazimu. Nani katika sisi anataka awe chokora? Nani miongoni mwetu sisi anataka aonekane mwenda wazimu? Kama tuyatake hayo, turudini katika kujua historia ya wazee wetu, tuendeni mpaka historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wenye kuyasikia maneno na kuwafuata alikuwa mema. Mfungo sita huu hapo unakuja. Majukwaa yote haya, misikiti yote hii, viwanja vyote, maskani zote, nendeni mkamtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nendeni mkaseme leo ni wiki ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajulikane. Wenzenu wanafanya kazi ya kumchora Muhammad, anakuwa katuni huko Sweden, Faransa, mnajua. Nyinyi huku bado mpaka leo mnagombana, atajwe asitajwe. There is no one, hakuna mtu ambaye ana haki ya kutajwa mbele za wengine zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo alokuja kutufanya hivi. Namaliza, mmoja katika washairi anasema hivi, walqamaru dunaka fi husnin wa fi sharafin walbahru dunaka fi judin wa fi karamin akhuka Isa daa maitan faqama lahu wa anta ahyaita ajyalan min aladami ya Muhammad sallu ala taha habibikum. Aliamua kumtaja Mtume Muhammad katika sifa ya kisawasawa ambayo ndio inayopelekea sisi tunatakiwa tuwe tunamtaja wakati wote.
Akasema ule mwezi unaouona haukupati we Muhammad katika uzuri na katika utukufu, hata bahari haikupati katika utajiri na ukarimu. Kwa nini? Anatetea hoja yake hiyo. Akhuka Isa, ndugu yako Isa ibnu Maryam, daa maitan faqama lahu, alikuwa anao uwezo wa kumuita maiti kaburini akasimama yule maiti, lakini wa anta ahyaita ajyalan min aladam, wewe umempita Isa, wewe umeokoa jamii yote ambayo haikuwepo kabla yako. Isa ibn Maryam yeye alikuwa na uwezo wa kuhuyi waliokuwa hai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimaana aliweza kuwahui na kuwatengeneza wasiokuwepo kabisa. Maana yake nini? Laiti sisi sio kupata shombo shombo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusingekuwa watu wa kihivi saizi, tungekuwa sijui jamii gani huko ilipo. Sisi leo tumekaa hapa, baada ya yote haya tutasema Allahu akbar. Baada ya yote haya tutafika pale tutasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Na hayo mawili ndio ujanja wa kidunia. Kama usemi ashhadu an la ilaha illa Allah, uwe utakavyokuwa wewe bado sio mjanja wa dunia hii. Nani aliyotufikisha hapo? Ni ujio wa Mtume Muhammad. Kwa maana hiyo sisi tumekuwa hai kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuja kutukataza zina, amekuja kutukataza riba, amekuja kutukataza ufisadi, amekuja kutukataza utapeli, amekuja kutukataza vya kutukataza vyote. Mpaka leo hii kama tunafanya ni sisi wenyewe tu, lakini hakuna mtu asiyejua kama zina ni haramu, hakuna mtu asiyejua kama ni kamari na kubeti ni haramu, hakuna asiyejua kama riba ni haramu, hakuna asiyejua kama uchawi ni haramu. Yote hayo amekuja kuyataja wazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu anatakiwa atajwe sana ili dunia hii iendelee kuwepo. Mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake kwetu sisi alipewa nafasi ya kumaliza ulimwengu wote. Rudi katika tarehe yake na tukio la Taif. Malakul Jibal wanamwambia, ya Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuwafanye chochote unavyotaka hawa watu wanaokuletea mambo ya kijingajinga, tuwamalize sasa hivi. Amepewa nafasi ile ile aliyopewa Nabii Allah Nuhu alayhi salam. Nuhu alipewa nafasi hiyo, kabla hajapewa aliitumia mwenyewe. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi la tadhar ala al-ardi minal kafirina dayara, e Mwenyezi Mungu, hapa ulimwenguni usimwache kafiri hata mmoja. Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Mungu ukimwacha kafiri hapa, ukafiri utaendelea na hakuna hata mmoja atakayemzaa isipokuwa atakuwa anaendelea na kuzaana makafiri kwa makafiri. Nafasi kama hii amepewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye hakumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwa wote hawa, bali alitutizama sisi watu wa Magomeni Kichangani, akawatizama watu wa Tandale, akawatizama watu wa kule kwa Mparange, akawatizama watu wa kwenu Lushoto, akawatizama watu wa Mwanza, akasema ya Rabbi, usimuue hata mmoja. Inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wala yushriku bihi shay'an, isipokuwa mimi natarajia hawa wanaonifanyia ushenzi hawa, kama wao hawanijui kwa ujinga wao, Mwenyezi Mungu atajalia kutoka katika migongo yao na vizazi vyao watu watakaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ile ikafika pale, wale hawakumjua Mtume Muhammad, lakini waliwazaa waliwazaa, leo wametuzaa sisi, tunamwabudu Mwenyezi Mungu na wala hatumshirikishi na chochote. Ni haki yetu kumtaja mtu aliyotufanyia wema kama huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami' sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyiduna Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan inda al hisabi wa amana min al adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la